Leo tuna ibada kubwa sana. Sema ibada kubwa.
Ibada kubwa.
Itakuwa ibada yenye miujiza ya Mungu.
Amen.
Ibada yenye unabii ndani na maombi pia.
Amen.
Mungu ametuandalia kitu kikubwa. Na tuna neno ambalo linasema uamsho wa kiroho. Uamsho wa kiroho. Siku tunazoishi ni ngumu ambazo zinahitaji revival.
Amen.
Wenye revival ndio watasikia parapanda ikilia.
Amen.
Watu wa revival ndio watatembea viwete.
Amen.
Watu wa revival ndio watatembea kifua mbele wakijua kwamba tuko pamoja na Mungu. Hata kwa mipango, plani zote za ulimwengu wa giza hazikugusi, kwa sababu uko mtu mwenye kuwa ndani ya uamsho. Haleluya.
Amen.
Na hakuna uamsho pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna uamsho pasipo nguvu za Mungu. Hakuna unabii pasipo nguvu za Mungu. Hakuna maisha marefu pasipo nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo tunatakiwa wote kukaribisha nguvu za nani?
Za Mungu.
Ili tuingie katika uamsho wa kiroho.
Amen.
Isaya anatabiri anasema, na kwa siku zile, ndio pale tumesoma, na kwa siku zile mzigo wako utaondolewa kwa kupakwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Yaani mzigo hautoki hivi hivi, unatoka tu kwa sharti hii moja. Ukifanya nini? Ukipakwa mafuta. Uliza jirani, umeshapakwa mafuta? Na kama umepakwa, mbona mzigo ipo? Lazima upakwe nini?
Mafuta.
Sana unabii wa nani? Wa Isaya, ili mzigo ufanye nini? Je, kuna mtu anahitaji mzigo uondoke?
Amen.
Kuna mizigo nyingi sana, lakini kuna mbili naongelea tu kubwa. Haleluya.
Amen.
Unajua nikiwa hapa leo nina mfuko wa mchele, si vile? Na nikitembea huyu kijana wangu atasema, Bishop ana mzigo wa nini? Acha nimsaidie. Naweza kukutana na baba hapa anasema, aise, hakuna karani hapa, anaweza ka mlipe amsaidie mtu wa Mungu, mbona ameshachoka? Unajua mzigo unaopeleka kwa hali ya nje, watu wao wanaiona na wanakuonea huruma, wanakusaidia. Lakini kuna mzigo Isaya amesema ni mzigo inayojificha, iko moyoni, hiwezi pata msaada, hakuna atakayekuonea huruma, hakuna atakayekusaidia, maana haionekani. Ndio ukienda kwa chumba, kwa bedroom mwenyewe unakaa unasema, Mungu, mimi hata lini mateso yangu? Lakini nje unacheka tu. Watu wakisema tuseme amina, naona sema nini?
Amina.
Na tukisifu na kuabudu, naona sifu na kuabudu. Lakini ukishamaliza kusifu na kuabudu, unarudi kwa kiti, mzigo nakwambia, hata kama umesifu na kuabudu, kumbuka hauza yake. Hata kama unasifu na kuabudu, kumbuka hauna fare ya kurudi nyumbani. Hata kama unasifu na kuabudu, kumbuka hauna renti na tarehe 5 Nairobi wote wanadaiwa kodi ya nyumba. Kuna mzigo iko ndani yenye inafanya hata ungeenda corona sema Mungu na kuabudu ukae Sioni, lakini ukimaliza kusifu mzigo inasema bado nipo. Sema mzigo.
Mzigo.
Sasa mzigo ambayo inakulemea haiwezi kukuacha hivyo kabla haujapakwa mafuta na hujaingia katika uamsho wa kiroho. Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua kuna wakati Ana alikuwa anaenda Shilo kuabudu, lakini akirudi bado Penina anamtusi. Bado Penina anafanya anamcheza, anamdharau. Bado anamtukana. Na wewe bado unamwabudu Mungu, lakini ukirudi nyumbani kuna vitu vinaongelewa. Kuna vitu bado vinatatiza moyo, vinatuma usiingie vizuri. Ndio maana lazima leo Mungu atupeleke katika ulimwengu wa manabii, atupe siri, alete unabii na njia ya kuondoka.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Kwa kupakwa nini? Mafuta. Na nataka tujifunze kitu kidogo hapo. Jifunze kidogo pamoja na mimi. Maandiko inasema Sulemani alimtolea Mungu sadaka. Hapo ni Wafalme wa Kwanza 3. Alipotolea Mungu sadaka usiku, Mungu alikuja katika ndoto. Mungu akamwambia Sulemani, umeshatoa sadaka. Tena mtaelewa Sulemani ametoa kwa kiwango chake. Unajua unaweza toa sadaka kanisani, lakini hautoe kwa kiwango chako. Usisubiri ndoto.
Kwa sababu gani? Kuna sababu mbili kubwa iliyofanya Sulemani atoe kwa kiwango chake. Ya kwanza, Sulemani amezaliwa na mwanamke kahaba. Mama wa Sulemani siyo mke halali wa Daudi. Mtakumbuka alimpata kwa kumuua Uria. Bado kulikuwa kuna purukushani hapa katikati ya Mungu na Daudi kwa sababu ya kumchukua mke wa nani? Wa Uria. Na kwa huyo mke kumezaliwa nani? Sulemani. Na mtakumbuka mtoto wa mbele ya Sulemani Mungu alimuua. Sisi watu wanasema hey, Mungu wewe ni wa rehema, unaweza kusamehe, lakini ukumbuke ndio Mungu anaambia Daudi, umekamata mke wa Uria ukalala naye ukamweka ujauzito na bado unamuua Uria. Kwa hiyo mimi Mungu, maadui zangu watanisimanga kwa ajili yako. Ukumbi Mungu pia na maadui. Maadui zangu watanisema, watanicheka. Kwa sababu hiyo mimi nakujulisha huyu mtoto hataishi. Na mtakumbuka Daudi alifanya maombi. Daudi alifunga, alikataa kula na kunywa. Mungu umsamehe mtoto. Mungu akasema huko siku. Na Mungu alifanya nini? Aliruhusu Daudi yule mtoto afanye nini? Auawe, hata jina ijulikane. Lakini baada ya hapo alizaliwa mtoto jina lake Suleiman, yaani amani. Shalom. Leo Mungu akupatie mtoto jina lake Amani.
Amen.
Nasema katika jina la Yesu, Mungu akupatie mtoto jina lake nani?
Amen.
Mungu akupatie mtoto jina lake nani?
Amani.
Tena hiyo amani yani ya moyoni. Nakupa amani gani? Unajua watu wanakufa na pressure leo kwa sababu tunacheka hivi lakini ndani kuna hamna nini? Leo Mungu akupatie amani gani? Na kutabiria amani gani?
Ya moyoni.
Itokee katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Na akatolea Mungu kwa sababu ya pili, Israeli ni taifa kubwa wenye shingo ngumu. Akasema Mungu, umenipatia hii nafasi, siko mtoto halali, kuna watoto halali wa hii ndoa, lakini mimi siye. Tena umenipatia watu wagumu ili niweze kutembea nao na kutolea. Usiku Mungu alikuja katika ndoto akasema, Suleiman, sema kile unataka. Suleiman akasema, unipe hekima. Mungu akampa nini? Hekima. Unajua hekima ni ya watu wazima. Unakuta watoto wa Sunday school wanaomba hekima, kufanyia nini? Itakusaidia nini? Hekima ni ya watu wazima. Nipe hekima nijue kuingia na kutoka mbele ya watu. Unajua kuna watu wako taratibu kwa maisha, lakini ni watu hatari, na wakikupatia historia yao unakuta ni watu wagumu. Siujiuliza watu kama wa Putin. Putin ni mtu mwenye hana mambo mambo, lakini unajua vile anatikisa dunia, inatingizika kwa ajili ya Putin kule Rusia. Ni kusema kuna watu ni wanyenyekevu, lakini unyenyekevu sio dhaifu. Kuna watu ni wanyenyekevu, lakini wana cheo chao, wana majina yao, wana heshima yao kule walikotokea, hata kama ni wanyenyekevu. Maandiko inasema, na alipokuwa na hekima, kulikuja wanawake wawili makahaba waliokuja kuleta shida yao kwa mfalme, wakasema, mfalme, tumezaa watoto, huyu amezaa na mimi nimezaa, lakini angalia huyu ameleta wakwake. Sikia, wamama wana roho ya huruma. Najiuliza, mwanamke mmoja amelalia mtoto wake na akapata bidii ya kuamka bila kulia, akabadilisha mtoto, akakamata wake wa kufa akamweka kwa kifua ya huyu, akakamata wa mzima wa huyu akamweka kwa kifua chake. Unajua kuna watu wanafanana kuwa marafiki zako, lakini ni adui kwa sababu tu hujamtambua. Waliishi nyumba moja, walivaliana, lakini hata mtaa kule nje waliofananisha mapacha, lakini hawakuwa mapacha, walikuwa tu hawafahamiane kama wote ni maadui, wanachukiana. Nifungue kitu moja hapa. Shida kubwa yenye iko hapa ni ubaridi wa kiroho uliokuwa ndani ya huyu mama. Ya kwanza, alipatwa na usingizi. Wakati sisi mafundisho yetu tunasema uamsho gani? Wa kiroho. Alipatwa na usingizi, alilala. Wakisema amka, maana utoke kwa usingizi. Umesinzilishwa na nini? Alilala. Na katika usingizi wake ni usingizi uliosababisha kifo kwa mtoto. Wakati Zaburi inasema kwamba mtoto ni urithi. Amen. Ni kusema katika usingizi huyu mwanamke alipoteza urithi wake. Mtoto ni utajiri. Ni kusema huyu mama msingizi alipoteza utajiri. Leo uamke katika jina la Yesu. Kazi yako iamke katika jina la Yesu. Miradi yako iamke katika jina la Yesu. Mtu Sikia kitu kingine, huyu mama alikuwa na uvumilivu. Watu wa uamsho ni wale wenye uvumilivu, anajua kuvumilia kila mtu. Hakufanya vitu, hawakuwa na ugomvi usiku. Alipoamka ampatie mtoto matiti, akagundua kwamba mtoto hanyonye, hakuelewa kitu, akasema nisubiri kukuche, nisubiri tuamke, nisubiri mwangaza. Vitu ulivyovikosa kwa giza, acha mwangaza vilete. Vitu ulivyokosa kwa nguvu zako, leo Yesu avilete kwako.
Amen.
Vitu ulivyovikosa kwa akili yako, Roho wa Mungu avilete kwako.
Amen.
Na itokee kwa jina la Yesu, na itokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko inasema nao walipopambazuka, kesa ilienda kwa mfalme. Ni kusema kuna shida zinatokea kwamba ili ujulikane, kuna shida inakutokea. Acha kulia, hii shida imetokea ili ujulikane. Nasema mwa hiyo shida uko jina yako.
Amen.
Mwambie kwa shida yangu uko jina yangu. Mwambie vizuri. Kwa hii shida yangu njoo muko jina yangu. Naongea vizuri. Kwa hii shida yangu njoo muko nini? Kwanza huyu mama kwa hii kesi ya mtoto akaenda mbele ya nani? Ya mfalme. Haleluya.
Amen.
Ya pili, mwa hii kesi ya hao wanawake ndio hekima ya Sulemani itaonekania. Ni kusema kuna shida zingine zinakujaka ili Mungu akufundishe.
Amen.
Mnaelewa hiyo siku aliamua hii kesi ya wanawake wawili. Kuna watu walitoka Afrika, hii Afrika yetu, huko Ethiopia, wakaenda Israeli kuangalia hekima ya nani. Sasa umeshakuwa na hekima, kuna sehemu kunatokea shida, ile hekima yako ijulikane. Jua kwamba shida mwingine ni business ya mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na alipoamka walienda kwa mfalme, na mfalme alisema iletewe mpanga. Iletewe upanga, sasa leta mtoto hapa. Naenda nakata kifupi ili tumgawe mara pili. Wewe utachukua sehemu yako. Huyu atachukua sehemu yake. Huyu asiye mama yake akasema ndio, gawa. Natabiri kwako wanaokufanyia kilio, kilio ile kwa nyumba yao.
Amen.
Wanaokuambia mabaya, mabaya ikae huko. Wenye kilio yao watailia hiyo kilio yao wenyewe. Ameua wake ili na wewe kuambukiza kilio. Natabiri kwamba kilio yao haitakuangukia katika jina la Yesu. In the name of Jesus, kilio yao iwafanye nini?
Amen.
Iwarudilie. Wanaosema kazi yako itakwisha, kazi yao iishe. Wanasema itakwisha, wao wafishe kabisa. So wanahitaji msiba wao, msiba iende. Kwako hakuna msiba.
Amen.
Unajua amelalia mtoto wake, baadaye anataka hiyo msiba aiambukize kwa nani? Kwa mwingine. Nasema msiba haitakuambukia. Ubaridi yenye iko watu leo ndio inafanya msiba iwashikilie. Unajua Paulo, maandiko yanasema alipofungwa walienda Rumi na walipigwa na upepo, mtumbwi ulipasuka, walikuwa nasafiri na chombo maji kilipasuka, upepo ulikuwa mkubwa, na maandiko yanasema wakajikuta kwenye kisanga kimoja kinachoitwa Melita, na watu wa Melita walikuwa watu wakarimu, wakajua kwamba hao wamepigwa na maji na upepo na mvua kali, wana baridi, wanahitaji nini? Moto. Watu wenye baridi wanahitaji nini? Moto. Wakawakisha moto, lakini sikia, walipoweka moto, Paulo akagundua moto umepungua, akasema tuongeze moto kwa maana bado tunahitaji moto. Akagundua kukutia kitu kwa moto, mzigo wa kuni, ndani mlikuwa nyoka. Nyoka alikuwa huko kwa maana kuna baridi, kuni ilikuwa na baridi, na nyoka alikaa ndani ya nini? Ya kuni zenye baridi. Acha kumweka nyoka ndani yako, kwa maana ubaridi utafanya nyoka akae huko. Ndio unakuta kuna wasichana bado wanachumbiana, mwambia hello, I love you. Yes. Mbona sasa hivi unakuja kuwa na familia nini? Yes, panga mwenyewe. Bado angali baridi ya uchumba. Akifika kwenye ndoa, hakuna moto ya ndoa. Ndio anakujua macho kwa sasa hivi ndoa isee. Unaelewa mimi ni nani? Unasikia mchumba anakuja, unaelewa mimi ni nani? Kumbe alikuwa mpole kwa ajili ya baridi wa ubinti, lakini akija kwenye ndoa moto. Wewe subiri mtu apate shilingi 10,000, 100, milioni, akanunua hata ploti. Ndio anakuuliza, wewe unajua wote hii ndoa tunaweza tukapeana talaka na mimi nikachukua. Na wangapi wananililia mimi? Kumbuka ulikuwa baridi. Ukitoka Kisii ulikuwa baridi. Moto ya Nairobi ishaingia, unaona wasichana warefu unasema hata huyu hafai. Anafaa. Lakini kinachokuzuru ni baridi, nyoka alikuwa kwa baridi.
Magonjwa yanakaa sehemu ya nini? Ya baridi. Ukimwi inakaa mahali pa nini? Hata ukimwi inakutana na moto, Roho Mtakatifu anasema aisee, naondoka huyu sikae. Natabiri moto juu yako. Moto ya Bwana ichome kila chochote kibaya kibovu kinachopima utukufu wa Mungu. Lazima utukufu ya Mungu ionekane.
Amen.
Sifa kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema moto ilipowaka, moto ilipolipuka, nyoka hakuweza kuvumilia moto, akatoka. Nasema moto ikiwaka MGC, wachawi hawatavumilia, watapita, hawatafanikiwa kwenye ploti rahisi, wachawi hawatafunga. Wakiweka vitu, unaamka asubuhi, unaamka kwa nguvu kwenye ofisi yako hawataweza. Nyoka watakayemuweka hapo atakutana nini? Na wewe hauna haja kuomba, ukisimama tu moto inafanya nini? Inawaka, unawachoma. Nasema moto kwa mifuko yako, moto kwa familia yako, hata wangeweka kwa kitanda chako, wewe kuja tu kaa kwa kitanda, moto. Anasema nini? Moto. Hata wale wanasema ipo siku mke wake ataachwa, mimi nitaolewa hapo, hatatoka, hatoki. Kwa maana kuna kitu kinamlinda kinaitwa nini? Sema nini? Sema tena. Wachawi wataona nini? Maadui wataona nini? Wanaopanga maisha yako wataona nini? Mgeukie mwenzako mwambie leo lazima nione waone moto. Sema lazima waone moto. Paulo alijua sina haja ya kuongea nao, kitakachosaidia nijue siri yao ni nini.
Moto.
Unahitaji moto kujua siri ya watu wabaya. Unahitaji moto kujua siri ya wanaokutesa. Unahitaji moto kujua siri ya maadui zako. Wangapi wanapenda wapate unabii? Fanya. Wale ambao wanahitaji wapate unabii toka Mungu. Wale wanataka ndio nimesema. Wafanye fanye. Fanye hivi. Nimewaona. Nimewaona. Unabii nakuja kwenu. Haleluya. Haleluya. Hata wangeenda kwenye ofisi waweke vidawa, waweke vichupa, wewe una haja kuwafatafata, wewe weka tu nini? Moto vyao vitarudi. Maandiko inasema yule nyoka akatoka huko akajiviringa kwa mkono wa nani?
Paulo.
I say. Wote wakasema, sikia, tulizani ni mtu, kumbe ni shetani. Ona hata maumbile inamshambulia, ona hata nyoka inamfuata. Huyu ni mtu mbaya, ni muuaji. Kuna watu wanakufikiria gisi hauko, acha wafikiri gisi hauko, Mungu atawaelewesha huko ndani. Hakuna haja kwenda mbia watu, mimi niko mtu mzuri, wewe nyamaza. Acha waongee wanavyotaka, acha wapange wanavyotaka, anayekujua si ni Mungu. Kuna haja ya kujitetea. Paulo hakuambia mimi siko mhalifu. Paulo hakuambia mimi siko mtu mbaya. Paulo alisema dawa yangu ni nini?
Moto.
Sema ni nini? Moto. Wewe hauna ilizi, hujaenda kwa waganga. Hata wangeenda kule Mombasa, wangeenda wapi, wakaenda wakafanya uganga. Wewe dawa yako ni moja tu. Inaitwa nini? Moto. Unafika ofisini sema nini? Moto. Unafika kwa nyumba yako sema moto. Kwa duka sema moto. Kwa hoteli sema moto. Kwa madhabahu sema moto. Nilivyokuwa naomba Friday na jana Saturday, Mungu aliniambia watoto wanaenda shule, lakini kuna waagent wa shetani wanatumwa huko kufanya watoto kuwafunza uchawi. Yaani mtoto mwenzake anaweza kuwa pipi, kumbe ni kitu kimetengenezwa, wametengeneza vitu vya kwenda kuharibu watoto, kuwafanya wachawi. Wanahitaji kufika kwa mwaka 2030 kila familia ikuwe inaweza kuwa na uchawi, utake usitake. Mungu akaniambia kwamba lazima watoto wataolewa leo na wasindikizwe na nini?
Moto.
Wao wanafanya plani na sisi tuko na nini? Moto. Sisi hatuna mambo mengi. Sisi ni nini? Waende kuzimu walale usiku, kikucha asubuhi.
Moto.
Paulo akasema mimi siwajibu, niko na nini? Moto ilivyozidi akamtosha ule nyoka kwa mkono, akamrudishia wapi? Kwa moto. Na kabiri moto waliokuwakishia watumbukie wao. Moto waliokuwakishia waungue wao, wafanye nini? Waungue na moto. Wamekuwekea magonjwa iwarudilie na Wapeleke wao, wamekupangia mabaya iwashike wao, wamekutungia kesi iwakamate wao katika Nikisoma kitabu cha Mwanzo, maandiko inasema kwamba Yakobo akija na baraka za Isaka baba yake alikutana na mtu, walipigana usiku wote. Ilipofika kunataka kucha, huyu malaika akamwambia, sasa aisee, vita yetu ni ngumu usiku wote, hivi tunapigania nini? Usipigane bila malengo, usiingie kwa vita ya watu usijua, usiongee mtu bila malengo. Inawezekana yule anayemwongea na malengo yake, wewe usiweke point au wewe nyamaza. Na akikuuliza maana hujajibu, naambia mimi kwa sababu sina kosa, sijaona kwa yale unayoongea mimi wewe ndio unaelewa, ndio maana naongea. Sasa siongee kile sifahamu mimi. Hapo kuna hekima. Haleluya.
Amen.
Hapo tunapigana usiku wote.
Kuna hekima.
Aisee, wewe jina yako kwanza nani? Jina yako? Akasema mimi ni Yakobo. Akasema unaitwa nani? Mimi na change jina yako. Utaitwa tena?
Yakobo.
Unaitwa Israeli. Inua mkono wa kulia. Sema, ee Bwana, kila mabaya waliosema kwa jina yangu mimi naitakasa kwa jina la Yesu. Takasa mabaya yote walisema kwa jina yako na damu ya Yesu. Kwa dakika moja, ingia kwa maombi yenye nguvu, useme mimi natakasa jina yangu na mabaya yote. Kuna watu wanaharibu jina yako, kuna watu wanaharibu jina yako, kuna watu wanazua mabaya kwa jina yako, kuna watu wanakila jina yako. Sema amina.
Amena.
Sikia nikukumbushe, mu maisha jina ndio wanapatiaka. Hapapati yake mtu wanapatiaka. Ndio maana ukiangalia adui, nikisema adui, watu wabaya wanachochafua kwa mwanadamu ni vitu viwili tu, nyota na jina. Sijaongelea nyota, nataka leo niongee tu jina kidogo. Jina, mtu akisema fulani mnavyomuona ni kahaba, niambie mchunga ng'ombe zenu na ule akisalimu mume wako, hey, dad, unaongea na ule huyo ni kahaba, huyo msichana kahaba huyo, mimi sitaki mzoeane, kwa maana nini namletea shida?
Jina.
Nini namletea shida? Akiingia nyumbani mtu na walishasema huyo ni mwizi. Unaona, akiingia nyumbani mnaambia watoto kaeni hapo sebuleni, sababu huyo kwa mle ni nani? Ni mwizi. Kinachoima watu leo ni nini? Ni jina. Uliza jirani, jina gani wameshakupanga? Kinachofanya wachawi wakienda katika vikao vya wachawi wanapelekeka nini? Jina. Wanasema huyu fulani, huyu huyu huyu, sijue kama ni Mary Rose, sijue kama ni John, sijue kama ni nani. Wanasema huyu asifanye kiwake, huyu asiendele yake, huyu asikwake. Wanasema jina. Ni kusema leo jina yako Mungu atume malaika kila sehemu walizika. Tunaizikua katika jina la Yesu. Mtu anasema tunazikua jina lako katika jina la Yesu. Na kupea ufufuko wa kiroho katika jina la Yesu. Na kupea ufufuko wa kimwili katika jina la Yesu. Mambo yako yafufuke kuanzia leo. Afya yako ifufuke kuanzia leo. Maisha yako ifufuke kuanzia leo. Business ifufuke kuanzia leo katika jina la Yesu. Uamsho wa kiroho. Leo ni siku ambayo tuingie katika vilindi vya kiroho. Tuseme kwa lugha. Hapo wote tutajaza leo. Kwa dakika tu chache wote tutasema kwa lugha.
Amen.
Wote tutaunganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hii ni kitu kiko ndani yetu. Tukiamka tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya akasema na mzigo utaondolewa kwa kupakwa nini? Mafuta. Lazima nikupake mafuta. Na hivi uko pale ninaanza kupaka mafuta katika roho. Naanza kupaka mafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Naanza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kila kitu chako kibadilike kwa sababu kuna mafuta Isaya maalum. Vile Mungu aliruhusu huyu mama alirudishiwa mtoto wake. Mfalme akasema, huyu mzima aende kwa huyu mama mwenye roho ya huruma. Shetani hawezi kukuhurumia kwa maana wewe si mali yake. Ndio maana akiingia analeta TB. Nilikuwa nimefuata redio anasema kuna magonjwa mengine ya zinaa inakuja hapa kisonono. Imeshachukua watu kama zaidi ya 300,000. Wanasema inakuja kwa nguvu. Na unafuata mpaka Kuna chumba hiyo ya utafiti ya matibabu ya madokta wanasema siku ziko mbele, dawa ya kuwatibu itakosekana, kwa maana wagonjwa wanaongezeka siku baada. Hii msikamate kawaida, ni mambo inayopangwa huku katika ulimwengu wa pili, katika kuzimu. Shetani kazi yake ni kupanga vitu vya kuharibu. Niseme kile kitu cha pili, mnajua kwamba kila tarehe 31 ya Disemba ya kila mwaka walichukuaka saa moja kwa kusherekea sikukuu ya wafu. Sijua unaelewa ile Kiswahili yangu. Yaani ni sikukuu ya kusherekea waliokufa dunia. Wamechagua nyimbo za kupiga kwa hiyo dakika ni nyimbo za Michael Jackson. Kila tarehe 31 ya Disemba na saa 6 za usiku. Hapo tukisema mwaka mpya new year, new year, lakini kuna watu wako wanasherehekea ni waliokufa. Yaani wanainua mizimu, wanainua wafu watawale dunia. Roho za vifo zitembee, roho za vifo zishike watu. Yaani ni kusema wanaleta roho duniani hiyo tarehe 31 ya kuja kutawala dunia ili watu wasifanikiwe katika mambo yao. Sema ee Bwana, roho ya kifo waliosukuma siku hiyo haitaona maisha yangu. Hii mwaka ni mwaka yangu ya kushuhudia mambo makubwa Mungu atatenda. Amen. Nikienda karibu na mwisho, acha niseme kitu kimoja ama vitu viwili. Ezekieli nabii, maandiko yanasema kwa 37, Roho wa Bwana alimchukua. Watu wenye wako ndani ya uamsho, Roho wa Mungu anafanya nini? Anawachukua. Ni watu wasio kawaida. Ndio maana tuna haki wote kutaka kujazwa na Roho wa Mungu. Roho wa Bwana alimchukua akanipeleka katika roho. Roho alimchukua akampeleka katika roho, akamwonyesha bonde limejaa mifupa mikavu. Kisha Mungu akamwambia Ezekieli, hii mifupa inaweza ishi tena? Huyu mwenye yuko na ukimwi anaweza ishi tena? Mbona huyu kasi imemshika anaweza ishi tena? Anakuwa ni miaka 40 hajaolewa, anaweza olewa na kazaa? Sema tu ndio.
Ndio.
Mtu mwenye yuko ndani ya uamsho hakate tamaa. Mtu mwenye yuko ndani ya uamsho haogope majira. Kwa maana kilichokwambia unakuwa na miaka 40 ni kalendari ya nyumbani kwenu. Ndio maana mtu asiseme umechelewa. Umechelewa ni kulingana na saa yake. Na kila mtu anaweka saa yake kwa mpango wake. Hii ni saa 7 kosa, lakini mimi nataka naifanye iwe saa 9. Kwa hiyo usisumbuke juu jirani alisema umechelewa. Mwambie nimechelewa kwa saa yako, lakini kwa yangu mimi bado nafasi ingaliko.
Amen.
Kuna mtu atatiwa matumaini na Mungu tena kwa ajili hii. Hii mifupa inaweza ishi tena? Ndiyo. Neno la Mungu likamwambia Ezekiel, mifupa itaishi. Tabiri juu ya mifupa. Uliambia mifupa musikie neno la Mungu. Hakuna uamsho bila neno la Mungu. Hakuna miujiza bila neno la Mungu. Hakuna uzima bila neno la Mungu.
Amen.
Hakuna ndoa bila neno la Mungu.
Amen.
Hakuna uzee wa amani bila neno la Mungu. Mjiulize, Ibrahim amekufa na miaka 175. Ibrahim, maandiko yanasema alikufa wala macho yake haijafungana. Alikufa hajakunja mgongo. Mtakumbuka nyuma ya Isaka aliyemzaa kwa miaka 100, alizaa wengine watoto 6 kwa mke mwingine anaitwa Ketura. Yaani mtu ambaye anaishi uamsho anakufa na nguvu zake. Anakufa bado yuko fit. Ndio nakutakia hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaotazamia kifo chako wataona unaendelea. Wakikuuliza unawaambia ni kwa sababu ya Mungu tu. Ni kwa sababu ya Mungu. Utawashangaza wengi mwaka. Wengi watajiuliza, watakupangia, wanashangaa unavuka tena mwaka. 2024 unaingia, 2025 unaingia, 2026 unaenda, 28 utaenda. Wewe utaona uzee wa amani. Hii unabii kushike katika jina la Yesu. Uone uzee wa amani, kwa maana wenye neno la Mungu, neno la Mungu ni kama mafuta kwa mifupa ya waamini.
Amen.
Na hii neno la Mungu ikutie nguvu tena. Vitu vyako viliofungwa vifunguke kwa kutiwa mafuta.
Amen.
Na ndio mafuta ile kuna kuweka. Akatabiri mifupa, mpokee uhai. Maandiko yanasema akashangaa, mifupa ikajuana, mfupa ya mguu ikaenda kwa mguu, mfupa mkono ikaenda kwa mkono. Ni kwa sababu ni Bwana alisema. Bwana akisema Hakuna mtu anaweza zuia mpango wa Bwana kutimia, hata iweje. Na mpango wa Bwana hautimie kwa madigrii, kwa madiploma. Inatimia kwa sababu Mungu ndio Mungu alisema.
Amen.
Na akitaka kutenda haombe shauri kwa mtu. Na ninashangaa sana alivyofanya na Job. Mungu alipotaka kumuinua Job, Mungu alifanya mbele ya waliomdharau, mbele ya wale waliomtukana, mbele ya wale waliomcheka.
Amen.
Mungu akuheshimishe mbele ya waliokudharau.
Amen.
Mungu akuheshimishe mbele ya waliokucheka, waliokusimanga, waweze kusema ni Mungu amemtendea.
Amen.
Jiulize kama Elia, nabii wa Mungu Elia, maandiko inasema ya kwamba watu kwa unabii wake alisema mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa sababu watu walianza kutumikia Baali, watu waliacha Mungu wakaanza kutumikia shetani, wakaanza kuabudu ndama, wakaabudu sanamu. Kwa mwanamke aliitwa Yezebeli aliwaletea mafundisho ya kigeni. Ona jinsi watu wamepokea mafundisho ya kigeni. Mtu hawezi tena kutoa kanisani. Unakataa kutoa kanisani kwa maana walikwambia kutoa kanisani ni kuibiwa. Gazi ya kupikia nyumbani kwako ikiisha, nani anakununulia? Mbona hujawahi kulilia ile 1000 unapanga kununua gazi nyingine? Ukinunua ukigonjwa malaria unaenda uza vidonge. Unaenda kwa chemist kununua dawa. Mbona hujaona umeibiwa? Walio katika usingizi wa kiroho wananyoka ndani yao. Walio katika usingizi wa kiroho wana nini nasema? Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana.
Amen.
Elia akasema, mjenge madhabahu na mtupee ng'ombe, ijulikane mwenye Mungu iko naye. Watu wako mateso, lakini mateso yameletwa na nini? Na usingizi wa kiroho. Wametumikia Yezebeli. Yezebeli gani kwa mtumikia? Yezebeli gani ameshawishi maisha yako? Yezebeli gani amegandamiza maisha yako? Yezebeli gani? Unampenda Mungu lakini kwa Yezebeli kwa wako bado anakuonyesha hiki na kile, hiki na kile. Usipotosheka kwenye kuna vitu vingine hata tusipohubiri, acheni zinaa. Kumbuka ukimwi, kisonono kile nacho kinakuja. Kuna mambo mengi iko hata bila kusema acha zinaa kwa kanisa. Wewe kisongali kama utaacha watoto wangali wadogo. Si utaacha watoto wangali wadogo nasema. Hata ukipewa vile vidonge vile. Kwa Kifaransa tunaita ARV, sijui hapa inaitwa kwa Kizungu. Hata ukimeza iko na muda ni dawa, iko na muda ita expire. Kumbuka kama kuna vitu vingine umbalimbali na kuwa dhambi vina madhara kwa jamaa, kwa familia, kwa jamii. Bwana akupe uzima wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe uzima wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Elia aliomba, mtihani ilikuwa ni moto ishuke, moto ishuke, moto ishuke. Manabii wa Baali waliita moto ife nini? Ishuke. Moto haikushuka. Mungu akiingia kwa ushindi, kwa mtihani, lazima akupe ushindi. Hivi wanapangana pangana, wewe lazima utakuwa mshindi.
Amen.
Hivi wameingia maisha yako wataona ushindi.
Amen.
Mungu lazima atatenda.
Amen.
Nasema Mungu atatetea mtu mmoja hapa. Usiogope mipango yao. Mungu wa MGC atakutetea. Na Elia aliita, Mungu jitukuze ili julikane wewe ndio Mungu. Moto ikashuka. Leo moto ndio itatuamua. Moto itatuamua. Maandiko inasema mfalme akaambia mfalme, mfalme, sasa moto imeshuka. Hawa wameleta ushindi wala wameshindwa. Mfalme akasema na mimi nimeshuhudia kama wameshinda. Kwa hiyo wote wakakufa siku hii moja, manabii wote wa Baali walichinjwa. Nimetabiri kwa jina la Yesu Kristo kwa hii madhabahu, maadui zako wote Bwana waangamize kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zako wote Bwana, ikiwa umaskini ndio adui yako, Bwana mwangamize.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni maneno ya watu wameharibu jina lako, Bwana awaangamize.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna miradi yako imefanyiwa uchawi wakaifunga, Bwana awaangamize. Ikiwa wameleta majini kwako ikusumbue, Bwana awaangamize. Ikiwa wamekupangia ajali, Bwana awaangamize. Maandiko yanasema wakaangamia maadui wa taifa la Mungu wote siku hii moja. Ukisema Mungu ni wa rehema, na kukumbusha kwamba pia anasema mimi Mungu ni wa kisasi. Usimjue Mungu kwa upande mmoja. Sasa kama ni mtumishi wa Mungu, mbona amefanya hivi? Sasa angekuwa na rehema, hata Mungu mwenyewe anasema yeye ni wa nini? Ni wa kisasi.
Umesoma kwenye Bible, alimtumia Yuda ujumbe kwamba Yuda usijinyonge. Sasa amemwacha Yuda jinyonge. Haujasikia? Haleluya!
Amen.
Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Akaenda kuomba, akaweka magoti chini, akaita Mungu. Moto ilishashuka lakini hujulikani. Moto inaweza shuka, lakini bado kuna kitu kinahitajika ili moto ifanye kazi. Na akatuma mtumishi wake, wende nje uangalie, utaona nini. Mtumishi wake alienda hakuona kitu, kwa sababu kuna kitu wewe unaweza ona na kuna kitu yenye baba aposto anaweza akasikia. Vile venye wako unaona, inabidi baba aposto, mama wasikie ndio walete mwelekeo. Wewe umeshaona, lakini kuna wale wanahitaji wakupe nini? Mwelekeo. Mwisho akamwambia wende tena, wende tena mpaka mara ya saba. Akasema nimeona kakitanga ka mkono kama wingu. Kusema aha, hivi wewe umeona kale kadogo, mimi nimesikia mvua inakuja.
Amen.
Ambia mfalme ashuke haraka Samaria, mvua isimzuie. Sikia, na pale ninafungia neno ili tujue kipindi kingine. Eliya hakulomba lift. Sema na jirani, acha kulomba lift. Acha. Unaenda taona. Acha. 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 Utajikuta unapelekwa airport ndio kwenda tao. Watu wengi wameshinda kwa sababu ya kuomba nini? Saa hizi iko MGC, kesho tena iko kama ndo Sinai Temple, kesho iko Redeemed Church, kesho iko Pentecostal Church. Anaomba nini? Anaenda mahala asipojua, kwa maana unatembea kwa kutaka ya mwenye alikupea nini? Lift. Wadada, haleluya! Acha ndoa za lift. Unaenda guest na mume anakuonyesha mahala yote, akipigiwa simu na mke wake, uko na nani shehe? Mke madam anasema niko mwenyewe, kwa maana ni lift. Wa lift hana njia. Halo mpenzi, uko wapi? Niko mwenyewe. Uko wapi? Na kuna ajali moja imetokea, sijui ni hapa wala Tanzania. Kuna mama anasema mume wake alimweleza kwamba anapita sehemu kuu kula nyama choma, lakini baadaye yule alikufa sivyo kwa ajali. Wanasema alikufa na msichana asiyejulikana. Hajulikani. Ni hapa hapa Kenya, msichana hajui kwa maana yeye ni wa nini? Ndoa yako sio ya lifti katika business yako sio ya lifti katika maana lifti ni furaha ya muda mfupi.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Maandiko yanasema kwa maana Eliya alijazwa Roho Mtakatifu akafunga mkanda, akakaza mshipi. Maandiko yanasema akapelekwa katika roho. Leo upeleke katika roho kwa jina na Mungu atubariki.
Amen.
Amen.